Moja.
Tune kutoka kwa Rawbeena ambaye tuko naye kwenye studio.
Kazi na kwa jina kidogo.
Oh yes, naitwa Mwende.
Naitwa Clemmo.
And of course tuko na DJ.
DJ.
Kumbuka kama uko single tunakuconnect kutumia ujumbe mfupi kwenye 222.
77 pata details za kwako, tuambie ni nani, uko wapi, unafanya kitu gani, unataka mtu aina gani.
Sisi tutakuwa tunakuconnect immediately na pia tunakupea hela.
Shilingi 5,000.
Jamani.
Asante, nashukuru sana.
How you doing?
Mimi niko fiti sana.
Jamani, tuongee Kifini.
Kifini.
Tuambie tujibu. Tuseme aje?
Nasema moi.
Moi. Sema kile moi.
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 Moyo bana.
Oh,
Moyo.
Moi. Yaani Moi, rais wetu Moi, unakuwa unasalimia.
Moi. Ah, kwa Moi hapa lakini unajua Moi.
Sema moi najibuje?
Moi bado hivyo hivyo.
Ah.
Moi moi.
Eh.
Clemmo Moi.
Moi.
Moi. Vipi lakini?
Poa sana, shukuru.
Tangu urudi unasikiaje?
Nasikia poa, nipo nyumbani. Yeah, nakula mahindi choma tu hapa barabarani. Choma, kila kitu choma.
Inakuwaga aje ukiwa pale Fini? Waga una missing home.
Wana miss sana, especially kama ukikuja tu unapata bei ya mafuta iko juu.
Mara ya mwisho ulikuja kulikuwa na shida gani? Maana we Kenya haukuwa ile
Lazima kuna skendo. Kulikuwa na pesa ilikuwa imepotea mahali.
Hakukuwa na unga, maana mahindi sijui unga.
Kulikuwa na unga. Eh.
When you see stuff like that, unahisi vipi?
Yeah. Inakuwa inaniumiza sana kwa sababu Kenya ina watu wengi sana. Sehemu ambayo naishi na watu milioni 5 tu. Alafu wameweza kuangalia pesa ambayo wanalipa ushuru, wameimudu vizuri, maisha yanaendelea vizuri. Umeona? Ya sasa inakuwa inanikera sana wakati kuona sisi tupo wengi, mimi nalipa ushuru hata nikiwa nje, najua pia Mwende na Clemmo mnajitahidi mnalipa.
Hatukosi kulipa jamani. Usiseme usifanye tukashikwa hapa.
Unaona? Hela nyingi tu. Alafu sasa mbona itumiki kwamba vizuri Mkenya kuwa afurahia. Unajua? Inaniumiza sana.
Wakati unapokuwa kule una practice music.
Yeah, nafanya na actually nasoma music kabisa professionally.
Yeah?
Ndio inakuwa tatizo sana. Nilikuwa na nyimbo nyingi sana nafikiria nitatoa, ila nilivyokuja nikazisikiza tena nikaona kama vipi itakuwa kama yarudi tena chini kabisa. Yeah.
Unakuwa unaachilia ngoma ukija Kenya, na maana kuwa uweze achilia ngoma ukiwa Finland.
Kuna nyimbo niliacha nikiwa Ulaya inaitwa Mdananda. Ila lakini unajua lazima ukuwe around watu wajue upo. Saa zingine presence inakuwa kuna ile challenge ya kuwa mbali inaitwa geographical location ndugu yangu.
Okay. Oh, inaitwa vipi tukumbushe?
Hapo sasa.
This is the girl we're talking about.
Unajishaua shaua na kujisahau. Ai, jitu zima domo zege wapenda vya bure. Hey, we, kura yangu we. Mapenzi ni hatari ya umma. Na kesha nikisali huruma naomba Mola yule nayempenda.
Anaitwa Rawbeena, msanii wa humu nchini ambaye anaketi Finland, tuko naye kwenye studio. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Dakika 11 zimesalia igonge saa 8 za mchana. Naitwa Mwende.
Number 254, the ones that tunamuita DJ Young, the True Grammar.
Yes, ako na uninterrupted mix kwenye lisali jalo, so hakikisha kwamba uchezi mbali. And of course Rawbeena is here. Wakati unapokuwa kule Finland una perform hizi ngoma ama una perform ngoma aina tofauti?
Kuna zile zinakaa kwenye playlist ya kuwa kuna zile nina nyimbo zaidi ya 10 ambazo zinafaa market yangu ya kule. Unajua mziki biashara. Lazima uangalie target audience yako ni gani. Kama wale wanapenda sijui soul, mimi napiga Kiswahili ndani ya soul. Kama wanataka sijui afro stuff, mimi naeka ndani nakaa.
Oh.
Yeah.
Oh, okay.
Recording zako unafanyia wapi?
Recording zangu mimi nipo shule ya mziki ambapo kuna more than 5 studios. Yeah, so inalingana. Kama nafanya mziki wa kinyumbani huwa nafanya na producer ambaye yupo kwa kinyumbani kama Tanzania ama Kenya nakaa naye. Ila nje nafanya na Finnish producers wengi sana. Yep.
Do you feel like you're missing out on the Kenyan market wakati unapokuwa nje?
Yeah, nasema kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ningekuwa hapa basi hakuna mtu angekuwa ananipata.
Hey, Jesus, Jesus.
Ningekuwa naishi hapa.
Clemmo, unasikia hiyo?
Sasa mimi Clemmo.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anakupata.
Hakuna.
Ah.
Niambie nani Clemmo?
Ah, no, tuambie please, eh?
Nataka tupate listi.
Hamna, haiwezekani kwa sababu mwisho wa siku mimi najua na nini ndani yangu. Anajua nikiingia sasa tunafanya nyimbo, consistency. Ndio ningekuwa nimeshapita sana.
So, utawahi rudi nchini ufanye hiyo upite?
Wakitoa mercury kwa sukari.
Fanya hiyo. Chukua.
Shule vipi? Shule unamaliza shule lini kwani? Ha?
Nasalia na miezi michache tu nimalize skuli.
Ukishamaliza unarudi nchini.
Inalingana. Mimi nasema mercury kito.
Clemmo ni nini Clemmo? Clemmo anataka urudi.
Ndio aje tuoneshe, aje tuoneshe kwa sababu anasema
Clemmo anataka aje mpambane. Ah, bana eh. Ukimaliza utarudi Kenya.
Mimi tu kitu ni moja tu. Mafuta irudi chini afu mercury itoke kwa sukari.
Maanake Clemmo watu wengi ambao wametoka wakirudi,
Maisha kwani yakoje huko?
Maisha mazuri ndugu yangu. Wewe unaniona mimi na mwili wangu hauna mercury hata.
Aha.
kwani wa Clemmo nayo?
Kwa nini kazi?
Na vile amekaa kama Clemmo, watu wanasemaga amekaa president.
Wewe muone anavokaa.
Wewe unamwambia ona, njoo hotel Kwenye live yangu umuone Rawbeena ukiwa na Telkom Bomba 4G ndio tujue kama we're talking about.
Hawajamuona. Sina Mercury.
Romantic ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa naona basi.
Na uliachilia ukaenda zako.
Niliacha nikae na sijui watu wanilipelipe mahali ama.
Uko unatarajia itakuwa kubwa hivyo?
Eh.
Jinsi ilivyokuwa kubwa.
Hapana, kwa sababu unajua tulifanya tu studio. Kuna hata ndo yani siku hizi watu nakuwa nikiingia studio nisiimbe sana sijui. Maana ilikuwa mambo umetengenezwa pale tu studio tu vibe ya studio. Alafu ukawa mkubwa sana.
Si kitu ambacho ulikuwa unatarajia ama ulikuwa umekipangia sana kufanya.
Hamna. Yaani nikienda studio sikuwa nimepanga kwamba naweza kuimba nyimbo inaitwa Romantic. Nilienda freestyle tu. Nilikuwa na idea tofauti sana kwenye akili. So nilivyopiga freestyle ya verse na chorus, Fena kapenda akafanya mistari yake, alafu nikamruhusu afanyeje? Aimbe aondoke. Sababu sije kaniosha kwa nyimbo yangu jamani.
Unahisi alichangia kusucceed kwa nyimbo ama unaamini kwamba nyote wakali tu?
Pale nasema sote wakali, ila amechangia sana. Kwa sababu gani? Fena ni mtu ambaye naheshimu sana. Sana yake alikuwepo mbele yangu, alafu ana standard kivyake, unajua?
Yeah.
Sasa kulingana kutulifuse style zetu mbili.
Okay.
Yeah, siwezi hey, sote ni wakali mama.
No, lazima tusikie ukisema.
Lazima. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nimeandika nyimbo, pati yangu ameandika nyimbo pati yake.
Cheki.
Basi ungekuwa na mute yangu anacheza yake. Hata muziki aina hiyo, lakini mimi napenda mcha Mungu sana mimi. Napenda Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo tusimpeleke Mungu tena, let's not lower God to our standards, unajua? Ndio mimi nitasema. Ila Willy Paul anajua kama msanii alichukua mwenendo gani as an artist. Siwezi kuingilia maisha yake binafsi, ila mimi kwa Mwenyezi Mungu bana, tusimrudishe Mungu kiwango chetu.
Okay.
Basi.
Ndio jibu lako hilo.
Ndio langu tu.
Sasa wewe kwa sababu unaongea kuhusu wenzako, wacha tuambie yako. Kumi noma.
Twende kazi.
Haya jamani, tumefika pale maswali 10 noma. Rawbeena, kitu gani ushaisikia watu wakikuongelea kikakuudhi mno?
Eh?
Maanake kilikuwa si cha ukweli.
Maisha yangu.
Maisha yako yapi?
Wakisema sijui nafanya nini, nafanya nini, vitu yani udaku udaku ambao sipendi.
Tungeupenda. Clemmo ni upi wa?
Atuambie.
Alisikia sikupenda, sasa siwezi kusema tena waseme tena.
Oh.
Chali mwenye tabia gani huwezi mdate kabisa?
Chali ambaye analala tu kwa nyumba afu hata hajitumii kufanya kazi.
Mara ya mwisho kukopa hela ilikuwa lini?
Juzi tu.
Lini?
Hii ilikuwa nini Saturday?
Kwa simu yako nani hawezi pita siku bila kumpigia simu?
Mseme tu.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah.
Amekubamba.
Medata.
Ni mimi ndo nafaa niseme. Nakuuliza vipi? Katika pilika pilika zako za kuwa msanii, ushaiomba nguo kwa ajili ya kushoot video?
Yes. Yes. Nimeomba sana. Kuna nikianza especially sina nini, sina, una pesa, una budget. Unaomba mtu nisaidie nguo nikapiga video naye. Alafu kuna changamoto bila zikutosha.
Oh, the first Clemmo huyo wa kwanza kumsikia akisema hivyo.
Wengi wanakataa.
Wanakataga na unaiona ile nguo kabisa ni ile ya fulani. Unaiona mno.
Before ingia studio, vitu vitatu lazima uvifanye.
Lazima niombe Mwenyezi Mungu, lazima niingie kama niko sober, lazima nipigie producer kwanza tukue kwa mood nzuri.
Unakwendanga kula bata nje kwenye club out na vitu kama hivyo.
Yeah, natokea siku moja mbili.
Vitu gani viwili ukiwa kule lazima ufanye?
Lazima niwasalimie watu ambao wako karibu na mimi, lazima nicheze sana.
Mpenzi wako amekusevuje kwenye simu yake?
I mean save bay.
Wasanii wawili ambao huwezi maliza siku bila kusikiza ngoma zao ni nani na nani?
Tiwa Savage wa kwanza, mwingine anaitwa Simi.
Kitu gani kinaweza kufanya ukablock mtu Instagram?
Matusi, kunitukana, kunikosea heshima.
Okay. Shukrani sana Rawbeena kwa kuja.
Nashukuru sana, asante.
What are you telling your fans kabla tukuache uende zako?
Mimi naambia na mimi Rawbeena kwa sababu ya nyinyi. Siwezi kuwa mimi bila nyinyi. Kwa hivyo nashukuru sana na napenda tuendelee hivyo hivyo. Alafu mnifollow Instagram. Na kila mahali tufuatane tu so that we see what we can do together mazee. Nashukuru sana. I can never be Rawbeena without you.
Okay. Wakati umekuja Kenya wa mara mwingi unakwenda Tanzania.
Yes.
We have seen you record from there, ila hatujasikia kazi yote ambayo umefanya kutoka kule. Labda na wasanii wa kule. Do you have such plans?
Yeah, nimefanya kazi kadhaa, nimefanya kazi na Linux, nimefanya kazi na wasanii wengi kule, ila kuna time yake. Unajua mimi nikiingia studio naenda na vibe ambayo niko nayo, napiga mziki time ile. Alafu na realize hii sio soko yake sasa hii. Nina kazi nyingi sana za kuachia. Ila muziki una rotate, unapata hiyo style ulifanya kitambo ndio imekaa, alafu naachia.
Oh. Thank you so much for coming through.
Thank you so much for having me. Nashukuru sana Radio Maisha Nyumbani hapa.
Kila la heri.
Nashukuru sana.